Ni katika makao makuu ya klabu ya Yanga, hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, na nimekuja hapa kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wako hapa wakinunua tiketi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga Jumamosi hii. Hapa ni Jangwani, kama unavyoona hili ni jengo la Yanga. Jina langu ni Irene Kilango. Nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Twende tukaongee kwanza na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa. Ile kauli ya fair play naona inathibitishwa hapa, inadhihirishwa hapa baada ya kuona shabiki wa Simba akinunua tiketi yake katika klabu ya Yanga. Amevalia uzi wake mwekundu wa Visit Tanzania kama unavyomuona. Mambo, njoo. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Teonas Martin Kulwa.
Nataka kufahamu huu ujasiri wa kuvaa jezi kama hivi unakuja kununua tiketi hapa Jangwani umeupata wapi?
Swali simekuja kununua tiketi tu. Kwa sababu ni ofisi kama ofisi nyingine. Kwa hiyo nilikuwa naweza kwenda pale TFF nikanunua. Kabla ya Simba pale nikanunua. Lakini kwa sababu hapa ndo karibu nilipo na zimeanza kuuzwa sasa hivi niko hapa. Nimeona ninunulie hapa hapa.
Jumamosi mnakutana na Yanga nyie mkiwa nyumbani. Unaona kuna ugumu wowote katika mchezo huu?
Ugumu lazima uwepo kwa sababu ni utakuwa mchezo mzuri. Kila timu imejiandaa, lakini atakayekuwa amejiandaa vizuri najua atashinda tu, lakini mimi kwa upande wangu mie nitashinda tu.
Kwa upande wako?
Kwa upande mimi lazima nishinde.
Twende huko karibu na mashabiki wa
Pita pale mnatuonyesha hapa Yanga Afrika, huyu anacheza Simba. Nendeni mkaoji kule mbele kule. Wewe kwanza si mko kule, si mko barabarani kule, mnakujaje hapa?
baba huyu.
Nenda kaoji kule. Hii hapa Yanga Afrika, huyu kaja kukata tiketi hapa, anakuja kukata tiketi. Hapa sio mwana Simba, anakuja kuhojiwa hapa kwenye klabu ya Yanga. Ulikuwa unamhoji kule barabarani, unakujaje tena huku? Kama mkaelewa bwana. Nyinyi wana habari lazima mkaelewe, msitaki lolote kama nini bwana.
Baba, ile kuna ule utani wa jadi ndio maana
Hamna cha utani wa jadi, sisi hatuwezi hatuwezi tukavaa ngoja.
utani sasa hivi umekufa baba.
Na kwambaje Yanga hawezi kwenda pale Simba akavaa jezi ya Simba, akavaa jezi ya Yanga akazungumza pale, wewe ukanihoji mimi nikazungumza pale, hicho kitu hakuna.
Watakataa.
Wewe ulikuwa na mmoja pale.
Watakataa.
Hawezi kukataa, sema wewe.
Nitapigwa sio kukataa, nitapigwa. Wewe pale ulikuwa watanipiga.
Mashabiki wa Simba ina maana ni wakorofi.
Sasa wewe wajua kwa qualify. Nenda mkamoji pale.
Mchezo wa Jumamosi baba unauzungumziaje?
Bwana kamoji pale huyu. Usio kwa mmoja huyu.
Zungumza kwanza, unamwogopa?
Wewe sio kwa mmoja huyu. Nenda kamoji pale.
Kwa upande wako sasa baba, una mchezo wa Jumamosi.
Sio tunapiga, tunapiga. Wewe kamoja pale.
Kwa nini unapata hofu sasa baba mbele ya kijana mdogo kama huyu?
Sisi hatutaki jezi rangi hatutaki. Sisi rangi hii hatutaki hapa nini?
Kijana mdogo kama huyu badala umkaribishe pengine atahamia huko kama Manara baba.
Masikia? Nakwambiaje?
Fanye hivyo.
Rangi hii hapa sio hatutaki.
Manara alikuja na alikuwa huku. Pengine na huyu kijana
Manara sisi tunajua babake Yanga. Unaona bwana? Mkewe Yanga.
hujui hata huyu babake utakuta Yanga.
Mamake tunamjua asili yake, yule kaenda kwa kikazi tu. Huyu sisi hatumjui.
Sasa baba anakwambia huenda huyu kijana kama Manara.
Unaona?
Kwa hiyo utakuta Yanga.
Nakwambia nenda kamoja pale. Hii hapa sisi unatuletea aibu.
Haya sasa tuanze. Wewe unamwamini nani katika kikosi chako kwamba atafunga Jumamosi?
Kumwamini kama kawaida, goal machine Festo Mayele atawaua hapa.
Na mwingine? Na mwingine?
Na bwana Boy Jagra Faisal sasa mtoto naye atawaua.
Na mwingine?
Saido bwana Saido naye anaweza kaua.
Kwa magoli mpaka sasa hivi ni matatu.
Tatu anakula hawa. Wewe nenda kamoja kule, nenda kamoja pale mbele.
Mwisho kabisa unamwambiaje shabiki huyu wa Simba?
Huyo aka sasa kipigo tu. Yeye mwacha ajifarija kipigo cha kwake.
Jumamosi unaweza ukamkaribisha Yanga baada ya matokeo?
Baada ya matokeo siwezi mkaribisha mnyama hapa hata kama nikimfunga. Hapa mnyama kai. Manara yule tunajua asili yake, babake Yanga, nasikia bwana, mkewe Yanga, bibi yake Yanga, yule kaenda kule kikazi, na kaja kaone kwamba nyumbani kuna noga karudi.
Karudi.
Tumempokea.
Mmempokea.
Mwanetu wenyewe. Sasa huyu sio damu yetu.
Pengine labda akihamia Yanga. Mbona mashabiki wapo kibao tu wanahamia Yanga, wama wengine wanahamia Simba baba?
Sasa wewe unavyomuona huyu anaweza kuwa Yanga huyu.
Kwa hiyo huwezi hamia Yanga.
Mimi miaka 100 siwezi yani.
Hauwezi hamia. Lakini kuna wachezaji Yanga mnawakubali bwana. Ama
Lazima ukubali anapofanya vizuri, lazima mpe sifa yake.
kama nani?
Wachezaji wapo wengi tu wanaocheza vizuri.
Kama nani baba sasa aridhike kidogo hapo.
Wapo kina Ucho, Bangara, Mayele, Saido, wapo wengi tu yani.
Anakubali.
Unaona sasa baba?
Anakubali.
Haya bwana.
Yaani anakuwa mkali. Hivi vita yani havihitaji hasira baba.
Mwisho kabisa una lipi la kuzungumzia wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba nawaita washabiki wenzangu kama mimi tujitokeze kwa wingi kwa sababu ushindi ni uhakika. Sio wa kuomba baba. Ushindi ni uhakika.
Haya bwana, anamaliza hivyo shabiki wa Simba, lakini kuna ile swala hujaninong'oneza bwana.
Swala gani tena?
Swala lile la udhamini bwana, unaona mashabiki wa Simba mara unakataa sijui logo kwenye jezi zenu, hapana.
Watalifanyia kazi hilo. Kwa hiyo
Wewe kama wewe unaonaje swala hili?
hilo ni swali, yani mimi kama mshabiki Nasubiri kutoka kwa viongozi wangu kwa sababu mimi sina la kusaidia kuhusu hilo yani. Kwa hiyo endapo kama watakubali tuivae tutaivaa. Lakini wakikataa na sisi tupo nyuma yao. Vile yani walichokiweka mbele na sisi ndio hicho hicho.
Ah bwana, kazi njema.
Na kwako pia.
Mtazamaji wa Global TV, bado mashabiki wako hapa, lakini shabiki huyo wa Simba ameninong'oneza kuhusiana na swala lile akisema kwamba yeye yuko nyuma ya viongozi, atawasikiliza viongozi. Wakikubali kwamba watavaa jezi, wao watavaa, wakikataa, wakikuvaa zile logo nao hawatavaa. Heshima yako baba.
Heri tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Babduni.
Babduni.
Yeah.
Mchezo wa Jumamosi kwako kuna pressure yote unayo?
Mi sina pressure. Sina pressure hata chembe.
Yanga mnaonekana kujiamini sana katika kuelekea katika dabi hii. Kitu gani ambacho kinawapa ujasiri huu?
Chama langu naliamini. Chama langu liko sawa sawa kabisa.
Niambie, kama ungekuwa nje kidogo ukapewa nafasi hata ya kupanga kikosi hivi, ungepanga nani?
Nikupe fulu kikosi?
Au itakuwa uongo?
Sio uongo. Yaani nafasi kubwa ya mwalimu, lakini kikosi chetu si kinajulikana.
Kikosi cha mashabiki sasa, hebu tupe kikosi cha mashabiki.
Moja kama kawaida Diarra, namba 2 Sodaya Bemba, namba 3 anakamata Kibwana, namba 4 anakamata Jobu, 5 Mwamnyeto, 6 pale Aucho. Mimi kwangu 7 Faridi, 8 anakamata no, ile 6 ile anakamata Bangala, 8 ndio Aucho. Unaona eh? Namba 9 kama kawaida Mayele, 10 anakamata Faisali, 11 anakamata 11. Mi kwangu namweka Saido, lakini baada ya muda kati ya Saido na Faisali sabu yake itakuwa Kaseke. Nimemaliza hapa mama.
Kwa hicho ni kikosi chenu mashabiki.
Ya changu mimi.
Chako wewe Babduni. Sasa Babduni, wewe umezungumza kikosi chako. Kuna mtoto ambaye mlimchukua Yanga mkamlea, nyie mnasemaga hivyo, lakini baadaye akaja akawatoroka. Benard Morrison yupo Simba hivi sasa. Hamna hofu yoyote?
Mi yule wala sitaki hata nimzungumzie. Yule wala sio mchezaji. Yule
Nataka kuzungumza na mashabiki kwa wanasema watampa 50,000 kama atafunga bao katika mchezo huu.
50,000 anapewa na nani? Na mashabiki wa Simba au?
Wa Yanga kwamba wamekiri kwamba Bernard hawezi funga bao, labda ikitokea akafunga watu wala.
Mimi natoa laki. Nikupe wewe, mimi natoa laki.
Jamani, laki hiyo inatolewa hapana baba, kwamba ikitokea Morrison akafunga.
Chukua namba yangu. Akifunga mimi nakupa laki. Au akitoa assist mimi nakupa 50,000.
Haya baba, baba huyu amemaliza kwa namna hiyo. Huyu hapa yuko shabiki mwingine wa Yanga. Mambo mzima?
Eh bana, poa sana. Wa afya sana, alhamdulillah.
Mbona unasema hapa sijui sikuelewielewa? Kuna pressure unayo?
Pressure ya nini sasa? Mimi sina pressure.
Dabi.
Yaani hawa makolo hawa. Ile sio dabi, ile ni kama friend match tunaenda kupiga zoezi sisi. Si umeelewa?
Performance ambao wanaionyesha Simba haiwapi pressure hata kidogo, kutokana na labda na kocha mkuu ambao amemsajili Pablo Franco.
Performance hii ya kuwapakia basi Geita Gold. Maana wakipakia basi Geita Gold winga Banda winga Kibu Denis ndio kikosi kimeisha. Hakuna jipya tena hapo. Lakini sisi sasa tuna watu pale. Kwanza au nikupangie kikosi?
Yanga baba.
Golini pale. Screen protector. Mikono buku. We na yeye sio goli. Mwakani aenda kudaka kule World Cup kombe la dunia. Mali si imefuzu. Namba 2 hapa, Soda ya Bemba. Mwanajeshi kutoka Bemba hapo Kongo hapo, Juma Shabani, ambaye walisema hatuwezi kumsajili kwamba sisi hatuna hela. Kumbe hela tunazo mbaya tunadhamini ligi na wanakataa kataa kutuvaa saizi. Namba 3 hapa anasimama dogo mmoja kutoka Tubuyu hapo Morogoro. Mdogo kiumbo pawa kama tembo, Kibwana Shomari. Namba 4 anasimama DJ5. DJ5, yani Dickson Job namba 5, mfupi wa kimo mrefu wa maarifa. Mwisho hapa chuma stili nondo. Unajua kule Tanga ilikuwa kuna msemo unasema eti nyumba mganga nyumba shoga. Sasa umefutika. Wanasema nyumba mpiga ndondi, yani Mwakinyo, nyumba mpiga boli, yani Bakari Nondo. 6 pale anasimama mzee wa kazi chafu, yani Kibanga la fundi. Winga ya kulia anasimama Yesu Mwokozi, yani Jesus Moloko Dukapel. Namba 8 hapa anakaa the tank from the Cranes, daktari wa mpira. Ukimpa pasi imepinda pinda, yeye anaipiga sanitizer mara tatu inarudi ikiwa safi kabisa, alafu unaituliza pale ulipo. Khalid Aucho mwamba wewe. 9 pale anasimama Predator in Predation, yani mwindaji mawindoni. Si unaelewa, kashalimu mpaka watu dufu saizi zinachezwa hivi.
Dufu hizo. Mpaka makanisani huko mapambio, saizi hakuna sehemu nyingine mjini, ni hapa tu. 10 anasimama Iniesta pekee aliosalia Tanzania. Unajua dada, anaevuka maji na feri kuja bara lazima arudi na vumba visiwani. Ushamjua ninamaanisha? Faisal Salum Abdallah Feitoto. Emmanuel Amunike alisema hapa kwamba mtoto huyu anastahili kucheza Barcelona. Kwa sababu gani unajua? Samata alikuwa anamwambia nani Amunike kwamba bana, mimi mbona unaniforce kucheza winga Taifa Stars? Akamwambia Samata, sikiliza, najua wewe ni namba 10 ila utanisamehe, cheza tu winga namba 10. Kuna mtoto pale Yanga amewaka. Feitoto huyo anagawa marashi ya kipemba pemba pale kati. Alafu winga ya kushoto sasa anasimama mtaalamu wa mipira iliyokufa mpaka iliyofufuka. Maana kipindi amekuja Yanga alikuwa anasema mtaalamu wa mipira iliyokufa, ila anapiga mpaka iliyofufuka. Godfather wa Bujumbura, antibiotic Saido Ntibazonkiza anakaa hapo namba 11. Sasa benchi kule, benchi lina Mchaga pekee alopiga soka Spain, Tenerife pale. Wachaga wengi wanajua biashara, Mchaga anajua mpira ni huyu tu, Farid Mussa Maliki. Alimwekea pasi ya upendo Mayele, ngao ya jamii. Tunaendelea pale tulipoishia. Mwaisa mtu mbaya, Mbeya nzima ile hakuna kama Kaseke. Si umeelewa? Pale katikati pale kuna gifted player. Si umeelewa? Zawadi Mauya. Tukitaka tutamweka kama Mama Samia tu akija pale uwanjani tutamweka Mauya namba 8. Si umeelewa? Alafu kuna mwalimu pale TOD, teacher on duty. Anafundisha kwa chaki ndefu. Unamjua? Unamjua mwalimu wa mpira? Mukoko CG Tonombe. Alafu hapa beki ya kati hapa kuna Mzanzibari mwenye roho mbaya. Zanzibar kule kuna dini ila kuna watu kumbe wana roho mbaya. Abdalla Haji Shaibu Ninja. Yule ninja ukimwambia kaa na mtu dakika 60 nyingi, hata 15 ifiki lazima ikashamvunja bega.
No.
Ehe.
Sasa kule Simba hamna hofu yoyote, labda kuna mchezaji labda anawatishatisha hivi?
Nani? Banda, Kanute, Kibu Dennis. Ah, dada bwana. Yaani kuwa na heshima. Kwanza sisi kuwa na heshima bana. Yaani mimi nitishe Kibu Dennis. Kwanza mimi nasikitika kuona kwamba Papishi Shimbi kipindi anakiwasha hapa Yanga aliomba uraia Tanzania akanyimwa. Limekuja kupewa uraia jitu ambalo hata dana 5 alifikisha. Kibu mlete hapa kipiga dana 5 mimi sio mimi basi naacha kufuatilia mpira. Kwa sababu ule kwao Uyole pale Mbeya. Pale Uyole pale Mbeya ndo kwao. Kaja hapa siku ile hata mechi ya taifa pale kaimba wimbo wa Kongo, wa timu ya taifa ya Kongo, kaimba wimbo wa taifa wa Kongo, kaimba wimbo wa Tanzania wa taifa, nikajua hapa tushafungwa. Na kweli tukakaa goli 3.
Haya bwana, hizo tambo za mshabiki wa Yanga.
Mimi nakwambia hivi dada, yule kama yule si Simba, yani siku hiyo anageuka kanyau kadogo dogo tena kalikuonyesha mvua. Hizi Fiston Mayele anaenda kuvunja rekodi ya King Kibadeni pale. Lazima arudishe watu katikati mara 3. Nini nimemaliza.
Hayo ni ya shabiki wa Yanga hapa, lakini pia kuna mashabiki wengine wako hapa. Mambo mzima?
Ah, safi dada. Nzima.
Mbona mnyonge, kinyonge sana unajua.
Aisee sana, mimi nasikitika sana hiyo Jumamosi kichapo ambacho watakuja kupigwa Simba hao. Aisee ni hatari sana. Mpaka na nyinyi nakaa bila amani hawa Simba nawaonea huruma sana yani.
Kivipi tena?
Kwa sababu pale kuna wachezaji kama watatu pale kati ambao watakuwa wanasumbua hasa.
Kina nani hapa?
Hasa kama pale kuna Dr. Alidi Aucho. Pale kati atakuwa anasumbua sana. Kuna mwingine dogo dogo fulani kama blaza wangu aliposema pale ambaye anafaa kucheza Barcelona, anaitwa Faisal Toto, Faisal Abdallah. Alafu kuna mwingine anaitwa Yannick Bangala. Hao watu watatu pale kati watakuwa ni watu ambao wanasumbua sana pale kati kwa katika timu hiyo ya Simba.
Haya, shukrani sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki.
Ah, fresh dadangu.
Mzima?
Mzima tena wa afya.
Unaitwa nani?
Esaya Robert.
Isaya, kama hauko, yani upo kama haupo, yani kama hauko mzima hivi. Shida nini baba?
Mimi ni mzima ila tumetulia sababu sina wasiwasi.
Dabi ya Kariakoo vipi?
Ile dabi ya Kariakoo ndogo sana. Simba walishindwa kutufunga sisi wakati tuna timu mbovu. Sawa? Sasa hivi tuna kikosi kizuri, sio kutaja, kila mtu anajua. Wenyewe bado wanaokota okota, wakina Ajibu, wakina nani huyu nani juzi kafunga goli. Sasa hivi wale walikuwa wachezi wanaokota okota sasa hivi hawana hela ya kusajili wachezaji.
Nani hao?
Si Simba hao. Mimi ninachokitaka, tunataka soka la kesho kutwa Jumamosi, marefa wasiegamie upande wote, kwa sababu tunataka soka tuangalie sisi wote turukeruke, Simba tufunge ama sisi tuwafunge, pasipokuwa na nini na kubezi upande mmoja, kwa sababu marefa wengi wakishaona mechi ya Simba na Yanga ndio wanapoponea wapate hela ya kula.
Ila tunataka wacheze mpira mzuri. Na TFF iangalie wanaopangwa kuchezesha mpira wa Simba na Yanga, wasiokotekote mtu yoyote. Kwa sababu pale kila mtu anaangalia mpira, awe kiongozi awe rais, watu wa nje, watu wanaangalia mpira wa Simba na Yanga, ni dabi tamu. Sasa tunataka wachezeshe vizuri na sisi tuone raha. Wakivuruga watakuwa wamefanya makosa. Na ipo siku marefu atakuja kutembea mpira, patakuja kutokea maafa uwanja wa Mkapa, sababu kuna kipindi wanabezi upande mmoja. Tunataka waende sawa na sisi tufurahi na soka letu lionekane nje kama tuna marefu wanaocheza vizuri. Sasa hivi sisi marefu hawachezeshi vizuri, hata mechi za kimataifa hawachukuliwi sababu wana mapungufu, hawachezi mpira vita, wanajua lakini wanafanya makusudi.
Kwa hiyo ndio kero yako na umeitamka hapa.
Hiyo ndio kero yangu.
Mwisho kabisa unazungumzia nini kuhusiana na dabi hii?
Mwisho wangu mnyama anakufa goli 3.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba ambao wamezungumza hapa. Twende tukaongee na wazee tumalize. Heshima yako baba.
Nzuri.
Pole kwanza na kazi za siku nzima.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na afya.
Dabi iliyopita Yanga mlishinda, ilikuwa ni ngao ya jamii na mkabeba kombe la ngao ya jamii. Dabi hii ambayo Simba atakuwa mwenyeji katika mchezo huo, pengine una lipi la kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo?
Si tushajitayarisha sehemu zote kwa wachezaji wetu na wanachama wote wa Tanzania nzima. Tuko tayari kwa mechi ya tarehe 11 itakuwa Jumamosi. Tuko tayari. Mpira una mambo matatu makubwa: kushinda, kutoa droni na kufungwa. Ni jambo la mchezo. Hata wewe ukichukua karata ukicheza na mkewe na mke wako anaweza kukufunga. Mpira ndivyo ulivyo. Lakini kwa sisi mechi hii tumejitayarisha, tunataka kushinda, sio vinginevyo.
Kwa kikosi chako unaona kabisa ama unatabiri labda matokeo yatakuwaje?
Habari ya kikosi kipo na ni kizuri na watu wote wamekiona. Mimi siwezi kukizungumzia, lakini kikosi chetu kiko imara kwa jambo lolote litotokea na wakati wowote na saa yoyote na muda ni ule ule. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na kikosi chetu, wamejiandaa vizuri na wanachama waje kwa wingi, waje waipe sapoti Dar es Salaam Young Africans. Kwanza kuna kitu tunajidai, tumepata wadhamini wazuri, JSM, Ghalib, Engineer, tuna Azam, tuna SportPesa, maana nakwambia tumeenea kila department. Kwa hiyo tuko tayari kwa kwenda kupigana na Simba Sports Club, wala tuna wasiwasi.
Naam. Yanga imekuwa ikihusishwa ama matokeo baadhi ambayo yametokea wakati mnacheza na Simba yamekuwa ikihusishwa na imani za kishirikina. Baba, utaleka hili sawa. Baada ya mchezo ule wa Julai 3 ambao mlishinda bao 1-0, aliyefunga ni Zawadi Mauya dakika ya 11, lakini pia mchezo wa Ngao ya Jamii Fiston Mayele akifunga dakika 11 pia. Hili unaweza ukalizungumziaje, imani hizi za kishirikina kweli zipo?
Kila mtu na namna yake. Mambo ya utamaduni yapo, lakini sio ya kuyaamini. Utamaduni upo. Hata dua watu wanaweza kusema labda uchawi. Unaweza kuwa na dua lako, basi unamuomba Mungu anakusaidia, lakini sio mambo ya ushirikina. Ushirikina hamna kitu kikubwa sana kuomba dua na kuwa una afya, kile kitu unaweza kukifanya vizuri bila matatizo yote.
Kwa watani zako Simba Sport Club ungependa kuwaambia nini? Baba, mbona unacheka?
Wajitayarishe tu, wajitayarishe. Mwanadamu kufa lazima afe. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tumeshajipanga. Waje uwanjani waone dakika 90.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa Yanga walioko hapa katika makao makuu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofa. Hii ni Global TV, kwa heri.